Mambo vipi? Kwa majina naitwa Samo na huu ni mwendelezo wa masuala mazima ya masomo ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na swala zima la engo. Engo kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanatumia engo kwa ajili ya kuweza kutengeneza attention za wasomaji, kwa ajili ya kuweza kutengeneza au kucapture mind za wasomaji, wasikilizaji pamoja na watazamaji. Na kabla kuweza kuendelea, ni kusii tu usiache kusubscribe channel ya More Vikali TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya waandishi wa habari pamoja na utangazaji. Tukianza moja kwa moja na engo. Engo inasema this is the main idea of the journalist, wazo ama lengo kubwa la mwandishi wa habari, ambalo lengo hilo la mwandishi wa habari analitumia kwa ajili la kutengeneza attention ama kuleta tofauti na mvuto dhidi ya wasomaji ama watazamaji ama wasikilizaji wa story hiyo ama wa tukio hiyo. Hiyo ndio maana halisi ya engo. Na kwa mfano unaweza ukakuta kumetokea ajali labda ya moto ama tukio la moto. Katika hilo tukio la moto, katika vyombo vya habari baadaye tukaweza kulisikia hilo tukio la moto likiwa limezungumziwa katika engo mbalimbali ama engo tofauti tofauti. Kwa mfano tunaweza tukalisikia tukio hilo hilo la moto labda ambalo limeweza kuteketeza godown fulani ama limeweza kuteketeza labda kiwanda fulani, tunalisikia story yake. Ripota wengine labda katika vyombo vingine wanaripoti labda moto umeweza kuteketeza nyumba ya bwana fulani fulani fulani, labda shilingi milioni trilioni kadhaa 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 zimeweza kupotea kutokana na ajali ya moto, ama watu wawili wanapoteza maisha kwa sababu na kutokana na ajali ya moto iliyotokea hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunaona engo kama tatu hizo, lakini zimeweza kuzungumzia kitu kimoja tu, ajali ya moto. Lakini huyu amezungumzia jinsi ajali ya moto ilivyoweza kuua watu, na hiyo mwingine kazungumzia jinsi ajali hiyo ya moto ilivyoweza kuteketeza mali na fedha, na mwingine akazungumzia jinsi hiyo ajali ya moto ilivyoweza kupelekea majanga mengine na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni engo. Lakini engo pia vile vile zipo aina za engo, zipo aina nyingi za engo, lakini aina hizi ndizo ambazo zimeweza kubeba aina nyingine za engo, ambayo aina ya kwanza ya engo inaitwa localized angle na aina ya pili ni non localized angle. Hizi ni aina za engo ambazo aina hizi za engo zinaweza zikamfanya mwandishi kuichukua story sehemu hii na kuipeleka sehemu hii, ama kuweza kuifanya story kuitoa katika udogo kuipeleka katika ukubwa, au kuifanya story iwe na mvuto au na upekee kutokana na engo yake ama wazo lake kuu aliweza kulikusudia dhidi ya hiyo story. Lakini localized angle, neno lenyewe linasema localized, kutoa kitu yani kukifanya kiwe locally. Ni engo ambayo inayochukuliwa ikafanywa kuwa locally. Na hii localized angle ni zile engo ambazo zinachukua story ama tukio katika nchi nyingine, na tukio hilo lazima liwe la kimataifa, hiyo labda nchi hii na nchi nyingine. Tukio hilo ambayo huyo mtu ambaye ataweza kuichukua hiyo story ama hiyo engo, naye hawe hiyo story anahusika nayo. Kwa mfano juzi kuna Mtanzania ambaye ameweza kutekwa nchini Nigeria. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakaichukua ile engo wakaileta kwao, wakailocalize kutoka kule Nigeria ambao ni kimataifa, taifa lingine, na kuileta katika nchi yao na kuifanya ile story kwa mpya na kudiskasi wao kikwao kwao. Na hiyo inakuwa vipi? Wanaweza kuichukua ile story kule wakaileta nchini kwao, labda katika vyombo vya nchini kwetu hapa Tanzania, alafu akatafutwa mtaalamu labda wa masuala ya mambo ya ndani na mambo ya nje sijui, na vile vile labda huenda akatafuta watu wa masuala ya haki za watu pamoja na usalama wao.
Akawaalika ama akawatafuta kwa njia yoyote ili aweze kupiga nao story, kuzungumza dhidi ya swala hilo, linakuwa vipi vipi na linaenda kwa taratibu zipi, na ili ifikie huko ni kigezo kipi kinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo tunaona engo ilikuwa ni Nigeria, lakini wameichukua kikwao wakaifanya kikwao kwao na kutumia expert ama wahusika ama vyanzo vya kwao wao wenyewe kuweza kuzungumzia tukio ama swala hilo. Hiyo ndo non localized, hiyo ndo localized angle. Sorry, hiyo ndio localized angle. Lakini non localized angle hii ni angle ambayo haitoki nje ya nchi husika, itakuwepo ipo ndani ya nchi husika. Kwa mfano Tanzania, hapa hapa kunatokea labda tukio, na tukio hilo litakapotokea labda linatokea tukio ni la kitaifa, lakini vyombo vingine vya habari vidogodogo ambao vipo locally, non zaidi locally, vile vya mikoani vile vidogodogo kabisa, navyo vinaweza vikachukua story hiyo. Labda story hiyo imeweza kuripotiwa na vyombo vikubwa vinavyotambulika kitaifa, lakini wao kule ndani wakaweza pia wakaichukua ile story wakaifanya na wao kivyao vyao na kikwao kwao. Na hii inakuwa vipi nayo? Labda tuchukulie kesi ya Nay wa Mitego kukamatwa. Nay amekamatwa na kesi yake inayomkabili ni kesi nzima swala la uchochezi, lakini baraza husika linalosimamia mziki limesema halina kesi yote kuhusiana na wimbo wake. Kwa hiyo na hiyo hapo kesi mkubwa ama kiongozi wa masuala ya sanaa na michezo amezungumza kwa mjumuisho wa taifa zima, kwa sababu yeye ndio kiongozi anayezungumza kwa niaba ya chama kizima ama ya chama kizima kinachohusiana na masuala ya nini, sanaa. Kwa hiyo zile media ndogo ndogo zilizokuwa nje ya miji ama zile za miji midogo zitakavyochukua story kama hiyo inayomhusu Nay wa Mitego, na wao wataweza kumchukua kiongozi wa masuala ya utamaduni na michezo, aidha wa wilaya hiyo media ilipo, ama wakata hiyo media, ama wakitarafa hiyo media ilipo, itamtumia yule kwa ajili ya kuweza naye kutoa tafasiri zinazohusiana na swala kama hilo. Endapo kuna mtu kafanya makosa katika masuala labda ya maudhui, ya wasilishaji, ya nini, ni vitu gani vinaweza vikatokea, na yeye atalizungumzia hilo swala akiweza kujumuisha mazingira yake yaliyoweza kumzunguka kutokana na aina yake ya media na coverage yao wanaweza kuichukua katika cycle iliyowazunguka dhidi ya hivyo vituo vyao. Na hiyo ndio ilikuwa tofauti iliyokuwepo kati ya localized angle na non localized angle, na pia vile vile tumeweza kujifunza kuhusiana na maana halisi ya neno engo kwa uandishi wa habari. Mimi ni Samo, na kusii tu usiache kufuatilia na ama kutembelea Movie Kali TV kwa ajili ya kuweza kupata vipindi vingi mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.